Mkurugenzi wa sheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Gaston Garubindi, ambaye pia ni wakili wa mwenyekiti wa chama hicho kwa maana ya Tundu Lissu, amelalamikia utaratibu wa kumuona mteja wake akidai upo kinyume na sheria. Katika taarifa yake kwa umma aliyoitoa, wakili huyo amedai alipoenda kumtembelea kiongozi huyo kwa masuala ya usuyo kesi yake, alishindwa kuzungumza naye kwa sababu ya kukosekana usiri kati yao. Sasa nitakusomea hapa kile ambacho Gaston Shundo Garubindi amekiandika kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter. So ameandika update kutoka Ukonga gerezani day 252, kwa maana ya siku ya 252 toka Tundu Lissu awepo huko. Leo nimemtembelea mteja wangu Mheshimiwa Lissu Ukonga gerezani kujadili naye hatima ya kesi zinazomkabili. Ashukuriwe Mungu kwa kuendelea kumjalia afya na siha njema kiongozi. Gerezani kuna utaratibu mpya umeanzishwa ambao ni kinyume cha sheria. Nilichokutana nacho leo ni kama ifuatavyo. Mosi, nimeshindwa kutekeleza majukumu yangu kama wakili kutokana na magereza kulazimisha mazungumzo yangu kama wakili na mteja wangu Tundu Lissu yafanyike mbele ya maafisa wa magereza Ukonga wakisikiliza kinyume na katiba ya nchi, kinyume na sheria ya magereza, kinyume na kanuni za kimataifa. Hivyo nimekataa kuzungumza na mteja zaidi ili tutafute kwanza haki ya usiri wa mazungumzo kati ya mawakili na mteja wetu. Kwenye hili magereza wanafahamu misingi ya kazi. Kitendo mnachofanya mnafahamu ni kinyume cha ibara ya 13 ya katiba, ni kinyume cha sheria za nchi kuhusu haki za wafungwa na mahabusu, lakini mnafanya kwa makusudi. Ni lazima kuchukua hatua dhidi yenu. Pili, Mheshimiwa Lissu aliandika barua kwa naibu msajili wa Mahakama Kuu tarehe 5 Disemba 2025 akitaka kufahamishwa tarehe rasmi ya session ya kesi ya uhaini inayomkabili pamoja na mwenendo wa kesi hadi ilipoishia. Kwenye mabano, taarifa ya Mheshimiwa Lissu kuandika barua ilitolewa pia kwa umma. Sasa pamoja na kwamba aliandika barua tarehe 5, cha ajabu ni kwamba barua hizo zinaonekana zilifika mahakamani tarehe 15 Disemba 2025, yaani juzi Jumatatu. Kwa mnaofahamu jiografia ya jiji la Dar es Salaam kutoka Ukonga hadi Mahakama Kuu pale Posta, imewachukua magereza siku 10 kufikisha hiyo barua. Itakumbukwa sesheni ilipoahirishwa ilipaswa kuanzia Novemba 3 na kukoma tarehe 11 Novemba 2025, lakini hakuletwa mahakamani hadi siku ya tarehe 11, na tangu siku hiyo hakuna tarehe rasmi iliyopangwa. Ni muhimu pia kukumbuka kwamba utaratibu wa sesheni ni tofauti na utaratibu wa kawaida wa kusikiliza mashauri ya kawaida. Leo sesheni haijulikani itaanza lini. Lissu anaendelea kushikiliwa kwa siku 252 sasa na hakuna kesi inayoendelea. Tatu, kuhusiana na maombi yake ya kuomba kuunganishwa kwenye kesi ya mali za chama, Mheshimiwa Lissu ameandika barua rasmi kwenda Mahakama Kuu kuifahamisha mahakama kwamba atajiwakilisha yeye mwenyewe kwenye maombi namba 28922 ya mwaka 2025 Tundu Antipas Lissu dhidi ya Saidi Issa Mohamed na wenzake. Katika barua hiyo pamoja na taarifa hiyo ya kujiwakilisha, Mheshimiwa Lissu pia ameitaarifu mahakama iwe inampatia nyaraka na taarifa zote kuhusiana na shauri hilo yeye binafsi kupitia mkuu wa gereza Ukonga. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo ni taarifa kutokea kwa Gaston Shundo Garubindi ambaye ni wakili wa Tundu Lissu, lakini pia ni mkurugenzi wa sheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye analalamikia, anasema kwamba analalamikia utaratibu mpya ambao magereza wameuanzisha na kueleza kwamba ameshindwa kutekeleza majukumu yake kama mwanasheria, kama wakili, kutokana na magereza kulazimisha mazungumzo yake kama wakili na mteja wake Tundu Lissu yafanyike mbele ya maofisa wa magereza, ambapo yeye anasema kinyume na katiba ya nchi, kinyume na sheria ya magereza, Lakini pia kinyume na kanuni za kimataifa, hivyo amekataa kuzungumza na Tundu Lissu ili kwanza watafute haki ya usiri wa mazungumzo kati yeye kama wakili na mteja wake Tundu Lissu. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.